Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Leo nataka tuchape mtoto kuni pale kwa meza. Najua unashangaa hii ya meza nayo iko vipi? Haha. Hebu jaribu kupiga hii picha. Dem ameketi kwa meza, alafu hii meza ni ile saizi yako yenye ukisimama hivi kitu inaingia direct, eh? Alafu kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell kama ni mara yako ya kwanza kuwa kujipata katika channel ya Mr. Kuni, mahali ambapo watu wanapata raha. Unatoka hapa kama uko na experience, unatoka hapa kama uko na nyege yenyewe. Ukipata dem ama ukipata chali, tayari uko maji, uko wet, ni kitu inaingia tu ndani, alafu unaanza kusugua, unakula kitu, unamwaga, anasikia utamu. Hey, piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Na in case uko na swali unaweza andika hapo kwa comment section. Kama video iko poa, finya hiyo like, share. Hey, hata pale kwa comment section unaweza andika tu pongezi kwa kuwa umefurahia video ama umefurahia message. Kama kawaida tuna deal na mambo ya usafi, unashughulika na usafi, alafu dem inakuwa yani huwa inavutia ukiona ile nunuu imenyolewa na inakaa tu yani ako wet. Ukiangalia ile unyevu ama ile wetness ambayo inadondoka kutoka kwa ile nunu, oh. Yani inakuwa ni turn on, inakuwa ni ile inaongeza nyege zaidi ya ile ambayo uko nayo. Sasa usafi ni kitu ya muhimu kwa sababu hii usafi inaweza sababisha akakuwa turned off kama mwanamke ama akakuwa turned off kama mwanaume. Na kuna kitu yenye inaumiza mwingine kama anaona kuwa hauko in the mood na yeye anang'ang'ana yake yote. Communication is always important mazee. Ukiona mtu wako kuna mahali anakosea, hakupeleki vile unataka, mwelezee ndiposa aweze kurekebisha. Sasa mshafanya usafi, chukua zile cushion ambazo ni high density, weka pale chini, alafu na huku chini, ndiposa huyu mwanadada akilala pale kwa meza anakuachia miguu huku nyuma, na inakuwa vizuri sana akilala pale kwa ile meza akiwa ameangalia juu, alafu kiuno chake ndio kinakuwa kimehang pale, kiuno chake kinakuwa pale kwa edge ya ile table. So ina maana kuwa pia ni vizuri ukitafuta pillow uwekelee pale kwa mgongo wake, ndio mgongo kiuno kiteremuke chini, alafu huku juu kinakuwa kimeinuka, mwili unakuwa umeinuka juu, inakuwa imeteremuka hivi. Unaweza ukaona nunu ndio hii, lakini imeteremuka hivi. Ndio mwanaume ukiingia, unaingia ukitoka juu, ukiinuka unatoka chini ukiinuka juu. Hata pia yeye mwanadada inakuwa rahisi ya yeye kukuinulia kiuno kutoka chini kuinuka juu, inakuwa mnakutana pale katikati. Hii kitu inaingia ndani, yani kuni huwa inaingia iko deep ndani sana. Lakini kwanza huingizi kuni direct, unamseti pale, anaketi videsign ile fiti poa, anakuwa ako in a relaxation mode. Alafu unaangalia hii nunu, nimekwambia unamweka kwa ile table yenye ukipiga magoti unafikia nunu, ukisimama kuni inaingia direct bila kung'ang'ana nayo. Ikiwezekana hata hii meza ikuwe iko chini kidogo ya kuni yako, so that unaweza ukashuka chini ukiinuka nayo juu. Mazee, nasikia kitu iko ndani na niko nje.
Alafu unapiga pale magoti mwanaume, unaangalia inunu, unachukua mguu wake mmoja unaekelea hapa kwa bega, alafu ingine unaisukuma hivi, alafu unaweka ulimi pale kwa ile nunu, unaanza kuilamba, unamumunya ulimi, unamumunya clit. Ulimi juu chini, juu chini. Ukiona ufikii kitu mzuri, fungua, fungua, uingiza ulimi, dinya na ulimi, dinya na ulimi. Wacha mtoto aanze kukudara kichwa, anakudara kichwa na kugusa masikio. My sister, ukiwa unasikia raha, don't get confused, alafu unaanza kumfinya masikio, unamsugua. See, be gentle, kwa sababu ile gentleness yako, ile kumrub masikio, kumgusa sikio lake vi gentle, pia inamuongezea nyege, inampandisha morale. Don't be rough, because if you become rough, inamturn off. Ataanza kuconcentrate kwa uchungu wa masikio badala ya kukupatia raha pale kwa ile nunu. Yaani hakuna kitu tamu na hakuna kitu ambacho huwa kinachanganya mwanamke kama kumlamba nunu. Ulimi ni magic pale kwa ile nunu ya mwanamke. Hey! Alafu saa zile umemlamba vizuri, unainuka juu, unamwangalia kwa macho na macho ya mapenzi, alafu unasonga hivi ni kana kwamba unataka kuingiza kuni, alafu unaipitisha miss, unaanza kuirabisha pale kwa zile lips na pale kwa ile kinembe, and unaweka mdomo wako pale kwa zile nipples. Ile nipple moja unainyonya na mkono ingine una rub kwa hii ingine, so unanyonya hii, una rub hii, unanyonya hii, una rub hii, unatoka unarudi kwa hii, una rub hii ingine. Anasikia raha, na huku unaona anakutingishia kiuno lakini haujaingiza. Una rub tu kwa ile kinembe kinembe vizuri pole pole, na huku unacheza na huku juu kwa mwili wake, unacheza na zile nyonyo ukifinya finya hivi. Usifinye ni kama unafinya avocado kutest kaa imeiva. Unafinya vigentle, na huku unaweka pressure pale kwa ile nipple, au kilamba ni kama una suck. Mtoto anasikia poa, kuita daddy, unamuita mami. Oh, I feel good, I feel good baby. Oh, unaenda unaanza kumnyonya ulimi, unamnyonya mdomo, unamkiss ile deep passion kissing mazee. Sasa hii wakati unamkiss na kuni naye unaanza kuingiza ndani polepole. Unajua hii deep kissing huwa inatuma signal ile mzito sana in between the two of you. Ukimkiss alafu uingize kuni wekelee pale kichwa kidogo, unasikia ile nunu inakubana. Ina maana kuwa kuna signal, kuna communication iko kule chini. So wakati unamkiss na una sink deep, unamkiss una sink deep, unakiss una sink deeper. Alafu una hold, sababu ile joto usipoichukulia vizuri, usipopima ile temperature vizuri, utamwaga kama bado una kiss, utamwaga kabla hata uanze kumpump, kwa sababu wakati unaingiza hivi naye dema anakusongezea na kuinulia na kupanulia na kusugulia. Alafu unaanza kupump polepole, unapump polepole. Unajua wakati umeinuka hivi unafanya ni kama unataka kurudi kupiga magoti, lakini umeinuka. Alafu unashika mikono zako pale kando kando ya kiuno chake kwa tebo, ndio ujipige balance vizuri ya kuinuka juu na kurudi chini na kusugua ndani kiuno vizuri. Kupigana kuni ni kutamu bwana. So unamrub polepole kiuno tu, kiuno round deep up down, round deep up down, up down, up down, deep deep deep. Hey! Alafu unachukua miguu zake sasa unainuka nazo. Zinakuwa zimekuwa hapa hapa, unazishikilia hapo hivyo Meza huku na kwa meza huku, lakini itategemea na uzito wa mwanamke. Kuna yule ambaye anasikia utamu mpaka anakupush na miguu zake. Unafaa ukue uko stamina and stable. Akikupush na wewe unamsugulia, akikupush na wewe unashika zile miguu na push back, alafu sasa inakuwa ako karibu kufika kileleni. Sasa hiyo ndio pressure inazidi, na ndio sasa hiyo unaongeza speed, una feel ile nunu, una feel vile anafinya ile nunu, unamsugua ndani kwa ndani, dem anasikia utamu. Manze, hakuna kitu tamu kama kudinya dem ukimpatia ile raha. So umemshika miguu, umemuinua juu, una sink deep ndani, alafu unaanza kufanya ni kama unainuka juu ukirudi chini. The reason to why I'm telling you this ni ile unasugua kinembe na zile lips pamoja, unasugua deep deep, unasugua kinembe deep, lips deep, unarub juu chini, alafu unaanza unaipeleka round, alafu sasa unaanza ku hit deep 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 deep, na huku unaweka mdomo wako pale kwa zile nyonyo. So unaweka mdomo wako kwa nipple na unasugua ndani, iko kwa nipple na unasugua ndani. Ai, utasikia ni kama nunu inataka kukua dry kidogo. Dem anakuambia I'm coming, unamwambia come baby, yes baby, I'm here for you, enjoy this thing baby. Yeah baby, I feel so good, I'm coming, yes baby come. Alafu sasa unaongeza pressure. Unaongeza pressure, shikilia tu hapo, pressure pressure pressure, baby I'm coming, I feel good. Kidogo dem amekam, unaanza kusikia ile joto ya kuma imezidi, ile wetness inakufanya ni kama inakuchokora chokora, ni kama inakuchoma, inakupatia utamu fulani. Ah, sasa hapo ndio unaongeza speed mzuri. Sasa hapo ndio unapata more energy. Ma hapo ndio kuni inakuwa hard, strong kidogo, sugua kitu, sugua kitu, sugua kitu mpaka usikie ni kama inataka kukauka. Sasa wachilia uzito, wachilia uzito, mwanamke usikie vile anaguruma, vile anasikia utamu. Hakuna kitu yenye inafanya mwanamke anasikia utamu zaidi kama kumwagia ndani. Kumwaga ndani inamfanya dem anasikia utamu tena sana, na hiyo ndio inamfanya anahisi ameenjoy sex. Hey, kuchapana kuni. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Don't forget that I do massage services, full body massage. Maybe you are coming in from other countries and you need a relaxation or a relaxing massage. WhatsApp me, or you can send me a direct message, or you can call. My number is on the description. See you in my next video.